Laiti kama Dennis angeweka mambo yake sawa sawia, angeyafanya mambo yake kwa haraka zaidi, basi hili janga ambalo linakuja kumkuta lisingemkuta. Sasa hiki kitu ambacho Dennis amekifanya raundi hii ni kwamba kimemweka katika nafasi ambayo anaweza asifanikishe ile mipango yake ambayo alikuwa ameipanga na kuisuka kwa muda mrefu sana. Sasa kabla sijakwambia ni janga gani ambalo linakuja kumpata Dennis, basi hakikisha una subscribe hapo chini, halafu hakikisha uta comment, uta share na uta like, lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe. Kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali kwamba Dennis angeyafanya mambo yake kwa uharaka zaidi, basi hili tatizo lisingekuja kumkumba. Na tatizo lenyewe ndo hili hapa. Tunakumbuka katika episodi zilizopita ni kwamba Dennis amejikuta akigonganisha mambo kwa pamoja. Ni pale tu ambapo tulimuona Tina na yeye ameamua kubeba vilago vyake kwenda kuhamia kwa Dennis, na wakati huo Dennis akiwa anaishi na mke wake Latifa. Sasa ni nini ambacho Dennis atakwenda kukifanya raundi hii? Kwa sababu ujinga ulikuwa na wakati laiti kama angefanya mambo yake haraka zaidi, angekiwasha mapema, sasa hivi angekuwa tayari ameshafanikisha kuichukua ile kampuni ya Mr. Gamba. Ila kwa wakati huu itamuia ugumu sana Dennis kufanikisha jambo hilo, kwa sababu tayari Tina ameshaingia kwenye himaya yake. Dennis itakuwa ni ngumu sana kuipata kampuni ya Mr. Gamba kama Tina atakuwa anaishi pamoja na Latifa. Lakini pia Latifa sidhani kama ataweza kuvumilia hii hali ya kwamba aishi na mke mwenza ndani kwenye nyumba moja ambayo yeye Latifa anajua kwamba Dennis ni mume wake, na Latifa naye basi kwa kughadhabika huko baada ya Tina kuingia kwenye ile nyumba ya Dennis, basi ataamua tena kwenda kumfuata Kelvin kwa mara nyingine ili kusudi kuweza kumshawishi waweze kuipata ile kampuni kwa haraka zaidi, kwa sababu Latifa ni mtu ambaye tayari siri zote za Dennis anazifahamu na tayari ana ile flash ambayo aliiba kwenye drawer ya Dennis ambayo basi ina umiliki mzima wa kampuni ya Mr. Gamba, ambao umiliki huo basi muda sio mrefu unabadilishwa na kuwa umiliki wa Dennis. Sasa Latifa atakachokifanya ni kwamba ataichukua hiyo kampuni yeye na atakiwasha mapema kabisa, kwa sababu Dennis ni kwamba amekuwa ni kama anasuasua muda mwingi sana. Latifa amekuwa ni mtu wa kumwambia kwamba sasa ni lini ambapo utakiwasha, lini ambapo utafanya mageuzi hapa hivi, lini ambapo utaanzisha hii vita. Basi Dennis akanambia muda sio mrefu nitafanya kile kitu ambacho kitakwenda kuwashangaza familia nzima Mr. Gamba. Sasa huku kuchelewa chelewa kwake basi tayari kuna kwenda kumpa madhara makubwa, na ndipo pale ambapo utakuja kuamini ile methali ambayo inakwambia ngoja ngoja yaumiza matumbo. Muda ambao Dennis alitakiwa kufanya vitu vyake kwa haraka zaidi ameupotezea na ameamua kuutumia vibaya. Mwisho wa siku anakwenda kuumia na kupoteza kila kitu, kwa sababu cha kwanza atampoteza Latifa, lakini pia cha pili atampoteza Tina, cha tatu ataipoteza kampuni. Ni kwamba atakuwa amefanya kazi ambayo atakuwa amemfanyia Latifa. Latifa yeye muda mwingi sana amekuwa ikiitamani ile kampuni, lakini kwa sababu alikuwa amekosa namna ya kuipata, basi atatumia mgongo wa Dennis kuipata ile kampuni kiulaini kabisa. Sasa una kitu gani cha kumshauri Dennis wakati huo ambapo tayari ameshakanyaga, yani tayari ni kwamba ameshagusanisha hasi na chanya, amemweka Tina na Latifa nyumba moja. Sasa andika maoni yako hapo chini, ni kitu gani ambacho wewe unadhani Dennis akifanya basi kwa uharaka zaidi anaweza akaifanya ile kampuni iendelee kwa mikononi mwake na mambo yote yaende kuwa sawa. Sasa kama wewe ni shabiki yetu na unaipenda sana movie hii, basi show love kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia hakikisha una comment, una share na una like. Tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.